Wanasema kwamba wamekandamizwa na ni kero ambalo kero hili limetokea katika majuma ambayo tumeyashuhudia hivi sasa. Mambo mengi tu ambayo yametokea kwa wanahabari wakizimwa tu sauti zao pale ambapo wanajihisi kana kwamba wanatekeleza wajibu wao kama wanahabari. Mtazamaji, ni siku ambayo tumeshuhudia kaunti tofauti, wanahabari wamejitokeza kaunti ya Nairobi, kaunti ya Kisumu, vilevile wakajitokeza kaunti ya Nyeri, kaunti ya Mombasa na hata pia tumewashuhudia katika kaunti ya Uasin Gishu na pia mji mkuu wa Nakuru wakijitokeza na kuzungumza kuhusiana na kile ambacho wanahisi ni kero katika maisha yao na pia kero ya kwamba hawana tena usalama katika kutekeleza wajibu wao kazini. Ni mojawapo tu ya zile taarifa kuu ambazo tumekuandalia hii leo katika meza yetu ya NTV ya Dhuhuri, na moja kwa moja hivi sasa mtazamaji, nataka tuelekee hadi Nakuru alikokita kambi mwanahabari wetu Ruth Samuel Chesenge atujuze mengi tu. Ruth.
Naam, Frida, utaniruhusu nipige hii firimbi. Wasemavyo mbiu ya mgambo ikilia basi kuna jambo, na hiyo ndio imekuwa kauli ya wanahabari hapa mjini Nakuru, ambapo tulianza maandamano yetu katika eneo la Railways na tukamalizia katika ofisi ya kamanda wa kaunti hii ama kamishna wa kaunti hii Loyford Kibaara, na tukapeleka mapendekezo yetu, mojawapo ikiwa ni kutaka matakwa ya wanahabari kulindwa, yani tuheshimiane ama turuhusiwe tufanye kazi zetu bila vitisho yoyote, bila kudhalilishwa na mambo kama hayo. Vile vile wamependekeza serikali kulipa madeni ambayo wana kwa vyumba vya habari ili mradi tuweze kuendeleza kazi yetu bila tashwishi lolote. Wacha tu nizungumze na baadhi ya wanahabari wenzangu ambao walijiunga katika maandamano haya. Purity, utaanza tu kwa ufupi. Maoni yako ni yapi kutokana na maandamano ambayo tumeshuhudia hii leo?
So I think personally for me, I think we should be able to decide between right and wrong. Na tumewa, it's right, it's clear that polisi washatukosea, and we want justice for all journalists who have been harassed out there, who have been forced to do things that are unspeakable by police. Myself is to say that journalism is a good course to take for all students, and mtu asikuwe na uoga kuchukua hii course ya wanahabari. It's a good course and you're doing a good thing to the nation and to all people out here. So viva to all journalists and haki kwa wanahabari wote. Thank you.
Asante sana. Wacha tuzungumze na mmoja wetu ambaye amekolea katika tasnia hii ya wanahabari. Na tukumbuke kwamba mmoja wetu Catherine Wanjeri Kariuki alipigwa risasi wiki moja iliyopita na hivi sasa tunamshukuru Mungu kwa kuwa anaendelea vizuri. Utueleze katika muda huu ambao umefanya kazi hii, bado tunaangalia wanahabari wanakandamizwa. Maoni yako ni yapi na wito wako kwa serikali ni upi? Utasimama hapo tu.
Kwa majina naitwa Rafael Munge, nafanya na Media Max. Wanjeri mwenye kupigwa risasi tunafanya na yeye na Mungu atamponya. Saizi mambo vile iko ya freedom of media hauwezi linganisha na miaka kidogo ambao zimekwisha. Iko mahali mbaya sana. Wakati ya Moi target ilikuwa ni journalist. Maandamano, journalist kupigwa, kuvunjwa, kuwekwa detention na kadhalika. Hawa wenye wako saizi ni kama wamesoma hiyo kitabu ya Moi. Hata kuna chapters wameongeza juu yake. Ya kwanza sasa ni kupiga mpaka risasi. Hatujafika hapo, na nataka kuwaambia wale wako kwa mamlaka na polisi wetu, tafadhali, journalists are not enemies. Mnashinda mkituambia democracy, democracy, democracy without media is not democracy. Hiyo lazima mkuwe mkijua, na lazima muheshimu waandishi wa habari. Hatuombi, iko kwa katiba, na tunawauliza muwe na nidhamu, sababu polisi wamekosa nidhamu, serikali imekosa nidhamu, ndio maana inaenda kuharass journalist.
Na mtazamaji kutoka Nakuru moja kwa moja.